Oye! Uchungu wa mwana. Viva vijana, viva! Akina mama Shumata. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Kwa jina naitwa Bi Khadija Ali Said, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Nina dhamana ya malezi na ni mzazi. Kwa hiyo nimekuja, nimefurahi sana kuwaona dhamana ya ambayo niko nayo ya malezi, wazazi wako na vijana wako. Vijana moto, wazazi safi, Kigamboni moto. Jamani, niseme mimi nimefarijika sana kuwepo hapa. Haji Jumbe, mwenyekiti wa tawi la Kigamboni, ni kiongozi kijana, kiongozi mwenye dira, kiongozi mwenye kusimamia haki na misingi ya uongozi. Mimi nimefanya kazi na Haji nikiwa kama mjumbe wa halmashauri kuu, na wote tulikuwa wajumbe wa kamati ya utekelezaji katika ngazi ya wilaya. Leo hii mimi nimebahatika kuwa mjumbe wa kamati ya siasa katika ngazi ya mkoa. Haji, hongera sana. Hili ulilofanya si ngazi ya tawi. Hii shughuli uliyoifanya ni ngazi ya wilaya, ngazi ya kata mara mbili yake. Umeiheshimisha tawi lako, lakini umeiheshimisha kata yako. Hongera sana. Hivi vya kizungu mtu anaweza akanishikia tafadhali, maana yake nitavivuruga. Asante. Hawa wazungu wanakuaga na mambo mengi, ukishika unaweza ikajizima mara inawaka. Haji, hongera sana. Hii ni kazi nzuri, lakini kazi yenye viwango. Binafsi nimekagua ofisi. Hii ndiyo tawi ambalo katika matawi machache ambayo mimi ninayojua yana ofisi ambayo inasemekana ni ofisi ya chama, ofisi ya jumuiya zake, lakini mwenyekiti ambaye anajali uongozi shirikishi pamoja na jumuiya zake. Maalum katika tawi lenu mmefanya malezi kwa vitendo, na ndio wajibu wa Chama cha Mapinduzi. Tunapaswa kuishi na jamii yetu bila ya kubaguana, kwa sababu mwisho wa siku jamii hii hii tunapotaka ushindi wa kishindo 2024 2025 tunarudi kwao. Badala ya kurudi kwao kuwadanganya, tuishi nao, kwa sababu na sisi tunaishi humu. Kwa hili ulilofanya leo Haji ni la heshima kubwa sana. Pale katika kituo cha watoto wenye mahitaji maalum umepeleka mahitaji ya chakula, lakini mimi niwahakikishie shida na tabu ambazo wamezisema katika kituo kile cha mahitaji maalumu, matundu ya choo na kutengenezewa dining. Ni kuombe mwenyekiti wa kata utatuorodheshea jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, tutaangalia tutakaloweza kulifanya kwa sababu ni wajibu wetu na tunaishi nao. Lewa mawe ndio kufa kwa mti wa haya wanasema katanyukwile tikoma. Maana yake ukikata matawi ya mti hakikisha umeng'oa na mzizi, lakini ukiuacha utakuja juu tu. Na hiki ndicho ambacho Haji amekionyesha kwamba si akatanyukile tikoma. Anaweza akakatwa matawi lakini akachipua. Hili ndiyo tawi mama lilobeba historia ya Kigamboni mkononi. Najua umeyafanya mengi, lakini subra pia huvuta heri. Nikuombe usiufunge mnara, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, na niwaeleze tu kwamba haya mambo ya mgawanyo wa mali yana changamoto nyingi, na mimi nitalibeba hili, nitalipeleka katika kamati ya siasa, na na hakika mwenyekiti wa mkoa wa CCM ambaye mimi ndio namwakilisha hapa, Basi ataweza kutupatia majibu katika mgawanyo huu wa mali. Mali zote ziko chini ya Chama cha Mapinduzi na zina mgawanyo katika ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Basi niwaambie kama kutakuwa na jambo ambalo haliko sawa katika uwekezaji huu mtajua. Lakini nikuombe, kwa sababu mimi nimekuja rasmi na kuwa mgeni rasmi, nitaibeba kilio hiki na tutakipatia majibu. Tuwe na subra. Hilo nawaomba nyie pia mnauliza maswali, wajumbe wa halmashauri kuu, kwa kiongozi wenu, kwamba subra hii inaweza ikazaa matunda, kwa sababu na hakika ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna mali inayopotea, hakuna haki inayopotea, kwa sababu ni chama ambacho tunakihudumia, chama ambacho kimetuweka madarakani, lakini chama ambacho kina dhamana ya kulinda maslahi ya wanachama wake, ikiwemo tawi la Kigamboni. Wito kwa viongozi wengine wenye dhamana ya kiserikali, uwe diwani, uwe mbunge, uongozi ni utumishi na tunatumikia wananchi na tunatumikia chama chetu kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo nikwambie Haji, katika misingi ile ile, katiba na kanuni za chama chetu zinakuruhusu kwa ukubwa wa nafasi yako ya wenyekiti wa tawi kuyafanyia makubwa tawi lako, kuongeza miradi. Nimefarijika sana kuona kata ya Kigamboni, tawi la Kigamboni, mna mradi ambao unaoingizia kipato tawi lenu ukiachilia mnara. Niwahakikishie kuna kata nyingi sana hazina mradi, nyingi ni ombaomba. Na sasa tunafanya mabadiliko kutoka kwenye siasa ya ombaomba na yena yena kwenda kwenye siasa ya uchumi. Na hii ndio siasa ya uchumi. Na mimi nikuhakikishie Haji, katika nafasi yangu ya mwenyekiti wa mkoa wa wazazi, tuna miradi ambayo inashuka katika ngazi ya kata, lakini kwa nafasi hiyo nikuhakikishie kuna mradi nitaushusha katika ngazi ya tawi lako la Kigamboni, kwa sababu umeonyesha unaweza, tutakuletea mradi. Tutakuletea mradi ambao utasimamia shule za awali za jumuiya ya wazazi katika tawi la Kigamboni. Na huo utafanya mambo matatu. Moja, utaongeza income yako, pato lako, lakini pili utatoa elimu, tatu utaleta malezi. Na malezi ndio ajenda yangu ambayo kwa hakika ndio dira ya mkoa sasa hivi na taifa. Tuangalie malezi yaliyo bora, na ndio maana tuna kauli mbiu malezi bora kwa mtoto, faraja ya kesho kwa wazazi. Natamani sana tuwalee vijana wetu na watoto wanaochipukia ili waweze kuwa faraja ya kwetu sisi wazazi na taifa kwa ujumla kesho. Kwa nikuhakikishie mradi huu kupitia wilaya ya Kigamboni, Katibu Ema Jumbe Mpalasinge yuko pale, mmoja wa watu ambao mtafaidika katika ngazi ya tawi, la ngazi ya kata, lakini naomba ngazi ya tawi ya Kigamboni kwa nafasi ya kipekee wafaidike na mradi huu, kwa sababu wameonyesha kwa vitendo wanaweza, na hatutaki kufeli, tunataka watu wanaoweza.